Moja tu baada ya kuzindua manifesto yao, wana Jubilee walipeleka kampeni zao huko Kiambu baada ya kujihami na nguzo zao tatu: umoja, uchumi na uwazi. Wana Jubilee waliwarai wenyeji wa Kiambu kusimama nao hapo Machi tarehe 4.
Wamama ndio hao wakiwakaribisha wageni wetu. Haya, na ile programu ya siku. Haya, karibieni, karibieni, karibieni. Haya, wageni. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Jana tumetoa manifesto yetu. Mliona kuna porojo imetoka hapa.
Na bado ningalipo kwenye kinyang'anyiro cha siasa ambapo muungano wa Eagle hii leo umepeleka kampeni zake katika kaunti ya Nyamira. Mgombeaji wa urais wa muungano huo Peter Kenneth aliandamana na mgombea mwenza wake Ronnie Osumba katika kampeni zao katika maeneo ya Nyamaya, Magwawa, Nyabiosi na Manga. Kenneth aliahidi kwamba iwapo atapewa fursa ya kuliongoza taifa hili, basi ataboresha usalama wa nchi, vilevile kuangazia sekta ya afya, elimu, miundombinu na kuwezesha uwepo wa chakula. Na vilevile kwa upande wake mgombea mwenza wake Ronnie Osumba alisema kwamba kuna haja ya kutumia kwa ukamilifu faida zinazoletwa na katiba mpya. Aidha alisema kwamba Peter Kenneth ni sauti ya Wakenya ambaye ataondoa ufisadi na uhasama miongoni mwa Wakenya.
Wananchi wanataka mabadiliko. Wananchi wamechoka. Wananchi wamechoka kusoma ni wale wale. Ni wale wale tu kutoka historia ya Jamhuri ya Kenya. Kama si hao wanahusika na waliokuwa huko. Na sisi tunalia shida ya miaka 50. Unafikiria iko mabadiliko wanaweza leta? Wamekuwa hapo, walikuwa huko na wale wengine walikuwa mbele yao, manake wana uhusiano. Lakini mwananchi wa kawaida yuko nje. Ndio unaona wakigombana, wanagombana kibinafsi.